Mwanamke ana uwezo wa kumtengeneza mchungaji anayemtaka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanaume ni makuchikuchi hivi, tunafuata baada ya wanawake. Kwa hiyo hata kanisa mambo yanapolegalega, ujue nafasi ya mwanamke hapo ina shida. Maana ana uwezo wa kumtengeneza mchungaji anayemtaka, mwenye nguvu anayoitaka.
Amina.
Mwanamke huo uwezo upo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Kwa lazima tukae kwenye nafasi zetu. Katika Waebrania 3:4 inasema, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, na ila yeye amevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Maana yake Mungu ametuumba wanaume na wanawake. Lakini kama tukiichukulia jamii, tukiichukulia kanisa ndiyo nyumba, ndugu yangu, mtu wa kuweka msingi mzuri mwema unaofaa kwenye hiyo taasisi ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanamke, yeye ndio ana uwezo, amepewa hiyo. Ana uwezo wa kulea, ana uwezo wa kuzalisha. Kwa sio kuzaa tu, uwezo wa kuzalisha mtu wa aina fulani upo ndani yake. Maana kama nilivyosema, mwanamke anaweza akaolewa na mtoto ambaye hajitambui tambui, lakini akamfanya anyoke namna hii, akawa mtu wa heshima. Maana uwezo huo umo. Na mwanamke akiharibika, anaweza kuolewa na mtu ambaye amenyoka namna hii, akapinda mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo huo upo. Kwa hiyo tunayo nafasi kubwa kwenye taifa hili na kwenye kanisa. Usijione mnyonge, usijidharau, jitokeze, itumie nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Itumie nafasi hii.